Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Derek Ndonge na nimefurahi kuwepo katika ibada ya shukrani katika madhabahu ya Aletheia hapa Kanyama kwa Bishop Florence Ndaki.
Kwa majina yangu naitwa mtumishi Humphrey Yatha Nkya. Ni mtumishi katika shamba la Bwana, na leo tulikuwa tuna ibada nzuri kabisa hapa Aletheia Church Ministry Truth of God. Tumekuwa hapa tuna ibada ya shukrani, tunamshukuru Mungu wetu. Ibada ilikuwa more powerful, neno lilikuwa zuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea katika mwezi wa tatu, na tumeanza safari ya kufungua malango ya mwezi wa nne.
Kwa akili zetu sisi hatuwezi, ni Mungu tu anayetuwezesha. Tunashukuru pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu, Bishop wetu Florence Ndaki na Pastor Paul kwa mambo makuu wanaofanya katika kanisa letu. Kweli Mungu anawatumia katikati yao siku hadi siku, anavusha utukufu hata utukufu. Ni Mungu amejifunua kwao. Hakika Mungu ni mwaminifu katika maisha yao. Wameacha vyote ili kuifanya kazi ya Mungu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nzuri, siku ya baraka, siku ambayo tunakwenda kumshukuru Mungu. Ni ibada maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa wema, ukarimu, uaminifu aliyotutendea kwa mwezi wote wa tatu. Ibada hizi ni mfululizo wa ibada za mwezi kwa mwezi ambazo sisi Aletheia Church tunafanya kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale anayotutendea kwa mwezi mzima, basi tunapata nafasi ya kusema asante. Karibu shiriki na sisi, barikiwe pamoja na sisi na upokee mema kutoka kwa Bwana pamoja na sisi. Hapa ni Aletheia Church Kanyama jijini Mwanza, na mimi ni Bishop Florence Ndaki. Barikiwa sana.
Mwambie mwenzako unatuangusha Bwana. Mimi sijaona makofi yako. Mimi sijaona vigelegele vyako. Mimi sijaona shangwe ya moyo wako. Eh? Mwambie kwanza tunaenda namna hii.
Baraka. Derrick Ndonge yupo leo Aletheia, makofi kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Eti nikasikiaga neno. Eti anafanana na nani yule eti. Yule mtishbi alikujaga hapa eti. Aya, nenda andaa wimbo, kaandae wimbo.
Pili, tunashukuru watumishi wa Mungu wa kanisa hili, Bishop Florence Ndaki na Pastor Paul kwa kuona umuhimu wa jambo hili, maana isingekuwa wao pengine tusingeweza kufanya hili tulilofanya leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa kanisa hili, wamekuwa pamoja na sisi wakitutia moyo, wakitutia nguvu, wakitusapoti kwa namna moja hadi nyingine hadi kufikia hii hatua. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hao ambao amewaleta kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lote la Aletheia ambao tumekuwa pamoja tukisapotiana, tukipeana ushauri, wakitutia nguvu kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana, aendelee kuwazidisha. Karibu tuendelee kumtumikia Mungu. Sisi kama Glorious Praise tunawakaribisha. Karibu tuendelee kumtumikia Mungu. Sadaka hizi tunazo za aina mbili. Tuna moja ambayo tutaitoa hapa, lakini tuna nyingine ambayo tumedhamiria pia kwa mwezi huu tuitoe kwa watumishi wa Mungu, kwa kuthamini mchango wao kwetu, kwa kuthamini sapoti yao kwetu. Unapotuona sisi hivi leo, pengine isingekuwa wao, tusingekuwa kwa namna ambavyo tulivyo. Tunatambua sana mchango wao, kwa hiyo tuna sadaka maalum kwa ajili yao pia. Tutaanza na hii moja, then nyingine tutawakabidhi watumishi wa Mungu. Amen. Okay. Bishop, tunasogeza sadaka hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya sapoti yenu kwetu na mchango ambao Mungu amewawezesha nyinyi kutoa kwetu. Amina. Tunaomba mpokee.
Taratibu, Mungu awabariki. Bwana awazidi kuwainua, awatukuze, awaongeze viwango. Tumeamua kumtumikia Mungu. Tunasema kwake. Cheza, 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 cheza kwa Yesu. Cheza, cheza, sifu, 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 sifu kwa Yesu. Sifu. Haleluya. Anaita Bwana baada ya kumtumikia Mungu na piga kelele zako kwa Yesu.
Tambua ni kina nani. Ukiombea Zion Choir inatambulika ni kina nani. Hata malaika tukiwatuma wanajua wanaenda kufanya kazi wapi. Amina. Ni muhimu usione kama tunatafuta matukio, ni muhimu hata katika ulimwengu wa roho kwa ajili yao. Amina. Na baraka zimeshaanza kuwafuata. Wiki hii nimepata mwaliko wa mkutano wa Injili kwamba mnatakiwa mkahudumu. Kwa hiyo jiandaeni. Amina. Haleluya. Basi nisimalize ibada hii bila kumshukuru Mungu tena kwa uaminifu, ukarimu na wema aliyotutendea. Tuna kila sababu za kusema asante kwa mwezi mzima wa tatu, na tunapoanza mwezi mwingine wa nne tunasema Jehova uwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Lakini namshukuru Mungu pia kwa heshima, kama nilivyokwisha sema awali, naomba nirudie kushukuru kwa ajili ya watumishi wake ambao tumekuwa nao leo katika ibada. Asante mtumishi wa Mungu Humphrey kwa neno zuri, tunakushukuru na tunakukaribisha tena na tena Aletheia. Hapa ni nyumbani, usisubiri mwaliko, wakati wowote unakaribishwa. Karibu pamoja na mwenzako, mtumishi mwenzako. Lakini niseme asante kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Rugekia, umetupa heshima. Ulikuwa na nafasi ya kuhudumu huko kwenye kanisa lako, lakini ulisema waendelee ili uungane na sisi. Tunajisikia heshima sana kwa hili na tunakukaribisha sana. Mungu akubariki. Nawe hapa ni nyumbani, jisikia amani na uhuru wakati wowote kwa jina la Yesu. Lakini